Ili kuhakikisha wakulima wa ndizi katika mkoa wa Ruvuma wanapata faida katika kilimo hicho, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation imesaini makubaliano ya ushirikiano na taasisi ya Maua Mazuri ambayo inafanya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora za migomba, makubaliano yenye lengo la kuwasaidia wakulima wa zao hilo kupata faida zaidi. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi ajaye wa taasisi ya Maua Mazuri Jack Rangworth amesema wakulima wa Songea watanufaika kwa kupata mitaji, elimu, mbegu bora na soko la uhakika ambavyo vitawasaidia wakulima wa zao hilo kutoka katika kilimo cha mazoea na kulima kibiashara.
We've joined this initiative called the Co-op Initiative with SOMI Mississippi, where their farmers will gain access to first, financing from NMB Bank. Second, they'll get a business plan so they can understand how to put their capital to use, turning their acre into a moneymaker, making a commercial farm that's viable for them to get out of poverty. Third, we will provide them a training resource with WhatsApp on their phones. They can take a picture of their banana trees and say, why is it like this? And we'll say, oh, that's Sigatoka or whatever problem, and help them solve those problems, de-risking their investment. Finally, we provide market access with East Africa Fruits in Tanzania, Taimba in Kenya, and more partners to follow. What this co-op initiative does fundamentally is it guarantees that smallholder farmers can get quality agro inputs and a guaranteed market. This is the way we help the people of Songea.
Reina Frida Rwezaura ni mratibu wa miradi wa taasisi ya Songea Mississippi Foundation. Anasema lengo la taasisi hiyo ni kusaidia jamii, hivyo anaamini ushirikiano kati ya SOMI na Maua Mazuri utakuwa na tija kubwa kwa wakulima.
Sisi kama Songea Mississippi Foundation, kwa sababu tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu, tumeona ni vizuri tukaungana na Maua Mazuri kuwakumbuka wale wakulima wa kawaida, waame katika mazoea yale ya kulima kawaida, waje sasa kwenye kilimo cha kisasa. Na wao wenyewe Maua Mazuri tayari wamesha promise kuna soko la uhakika. Endapo watakuwa serious, watanunua mbegu hizi, na pia Maua Mazuri wanafanya kazi na NMB. Manake mkulima atakapokuwa yuko tayari kufanya biashara ya ndizi, biashara ya kilimo cha ndizi, anaweza akafanyiwa mpango wa kupata mkopo. Atakapopata mkopo, manake anaupeleka shambani. Ukifanya kazi vizuri kule shambani akapata ndizi ya uhakika, kwa sababu tuna uhakika tumepata mbegu bora ambayo imeandaliwa katika mazingira bora, na biashara yake tuna uhakika itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo sisi tunapambana kwa ajili ya Wanasongea, kwa hiyo kazi kwao.
Kwa upande wake, Steven Tumaini ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko wa taasisi ya Maua Mazuri anasema matumizi ya mbegu bora yatamsaidia mkulima kupunguza gharama za uzalishaji kwa kuwa mbegu hizo hustahimili magonjwa na zaidi mkulima atapata mavuno kwa wakati mmoja.
Unapokuwa umepanda migomba ya tissue culture, ina maana ni uniform, itaota kwa wakati mmoja na inakuwa inafanana. Tofauti unapokuwa umeazima mbegu kutoka kwa shangazi na kwa mjomba. Kwa hiyo kama ni miezi 11 utakuta asilimia 95 ya shamba yote imekomaa kwa wakati mmoja, na kwa hiyo utaenda kwenye soko kwa wakati mmoja. Tofauti na unapopanda mbegu za kienyeji ambazo itabidi sasa una mara leo umekomaa mwezi wa 4, huu wa 5 au wa 6. Kwa hiyo ndio tofauti. Na pia mbegu ambazo tunauza na variety yetu tunatafuta ambazo ni za kibiashara, ambazo zina kwenye soko ndo wanazozihitaji. Kwa mfano ukiangalia kama Cavendish au Green Nine au William ni mbegu ambazo sasa hivi ndio iko kwenye soko. Kwa hiyo tunamuuzia mbegu ambayo inahitajika kwenye soko. Lakini mwakani pia tunazalisha mzuzu. Tutakuwa tuna mzuzu ambayo inahitajika sasa. Ukiangalia kwa watu wa Songea, wa Mbeya, Dar es Salaam, ni mbegu ambayo ni ya kibiashara. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili au sasa hizi mtu anayetaka kutoa oda anaweza akatoa oda kwa ajili ya kupata mzuzu.
Mbegu ikiingia hapa laboratory tunaifanyia initiation ambao inachukua miezi 3. Baada ya hapo tunaanza multiplication ya kwanza mpaka 18. Alafu multiplication ya kwanza na ya pili inachukua wiki 4. It means multiplication inachukua wiki 4. Baada ya wiki 4 unarudia tena unafanya multiplication. After multiplication ya 8 unaweka in rooting.
Unasubiri wiki 4 tena, alafu unazitoa hapo unapeleka nursery. Nurseries inachukua miezi 3. Baada ya miezi 3 mkulima anaweza kaja akachukua kaenda kuotesha.
Hii ni SOMI TV Online, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu ya SOMI TV Online. Pia tufuate Facebook na Twitter kwa jina la SOMI TV.